KTN.
Na tusonge mbele mtazamaji, mbunge wa Kipipiri Wanjiku Muhia sasa yupo katika hatari ya kuzuiwa kushiriki uchaguzi mkuu ujao iwapo hatatekeleza maamuzi yaliyotolewa dhidi yake na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Na kama alivyoripoti mwanahabari wetu Milia Kisienya, mbunge huyo amepatikana na hatia ya kukiuka kanuni za maadili ya uchaguzi kufuatia matamshi yaliyotajwa kuwa ya uchochezi, huku akiamrishwa pia kulipa faini ya shilingi milioni 1.5 kwa IEBC.
The roadside rally in Ol Kalou and asked for the cameras, faced the cameras, and uttered words in her native language, and she told the crowd, organize yourselves into groups.
Ni semi hii iliyomweka matatani mbunge wa Kipipiri Wanjiku Muhia, na wiki kadhaa baada ya IEBC kuahirisha uamuzi wake kuhusu mbunge huyo, hatimaye imempata na hatia ya kukiuka kanuni za maadili ya uchaguzi.
She has established the respondent has violated paragraph 6A.
IEBC imeonya kuwa inaweza kumzuia Muhia kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka ujao ikiwa hatatii masharti yote yaliyowekwa dhidi yake.
Directs that the Honorable Wanjiku Muhia shall sign the retraction and apology referred to in C above publicly, in person, at the Commission's headquarters located at Anniversary Tower, 6th floor, at 4 p.m. on Monday. E. Condemns and directs the Honorable Wanjiku Muhia to pay a fine of Kenya shillings 1,500,000 shillings to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 72 hours.
Kesi hiyo imevutia hisia za kisiasa na kisheria kufuatia kikao cha mwezi Julai tarehe 2 ambapo timu ya mawakili wa mbunge huyo ilitoka nje ya usikilizwaji wa kesi hiyo kupinga muundo wa kamati ya utekelezaji wa kanuni za maadili ya uchaguzi pamoja na mamlaka yake ya kusikiliza kesi hiyo. Wakati huo huo, IEBC imeamuru mbunge wa Nakuru Town East David Gikaria kufika mbele ya kamati ya nidhamu ya IEBC kujibu madai ya kukiuka kanuni za maadili ya uchaguzi wakati wa kampeni zinazoendelea za uchaguzi mdogo wa Ol Kalou.
Summon the Honorable David Gikaria, the member for Nakuru Town East, to appear to respond to allegations of breach of the code of conduct in the ongoing Ol Kalou by-election.
Hatua hiyo inafuatia Gikaria kukiri hadharani kuwa aligawa shilingi milioni 1.2 kwa wananchi waliohudhuria mkutano wa kisiasa mjini Ol Kalou, akisema timu yake ilikuwa imepewa fedha hizo ili ziganywe katika wadi mbalimbali za eneo hilo. Milia Kisienya, Runinga ya KTN.
Kuidhinishwa kuondolewa kwa Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama cha ODM na